Hawezi kumshughulikia mwanaume mwenzie. Wewe binadamu mwenye akili timamu, Mwenyezi Mungu akakusifu ndani ya Qur'ani, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim wa laqad karramna bani adam. Umesifiwa ndani ya Qur'ani kuwa wewe ni kiumbe mtukufu, umetukuzwa na Mwenyezi Mungu. Alafu unaenda kumfanya mwanamke mwanaume mwenzio, unamfanya mwanamke. Mpaka sasa tena wanaruhusu nchi mbalimbali wanaruhusu. Pale Uganda yule Museveni, Mwenyezi Mungu amjalie awe Muislamu inshallah. Yule Museveni yule kidume cha nguvu, hataki yeye upumbavu kama huu. Lakini nchi kubwa kama ile South Africa, nchi iko juu kimaendeleo, eti iwe shati ya saini mwanaume amoe mwanaume mwenzie. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivyo mfano ndo ushamoa mwanaume mwenzio, alafu kaja rafiki yako nyumbani, wewe umetoka kidogo, anauliza, jamani, bwana Abedi yupo? Anatokea kijana wa kiume, lakini kaumbwa kama mwanamke hivi, mwanaume lakini anakuja anasema hayupo. Kwani wewe ndo nani? Mi mama watoto wake. Ndo mwake humo jamani. Alafu wewe tena wewe ndo unatoka unakwenda mbele huko unakutana naye bwana Abedi. Bwana, nimefika bwana nyumbani kwako bwana, nimekuulizia, nimeambiwa haupo, lakini nimemkuta kijana mmoja wa kiume ananiambia haupo. Sio kijana wa kiume, mke wangu yule, ndio mwake humo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba mkubwa shekhe, hata haikupendeza kabisa. Mwanaume ni mwanaume shekhe, na mwanamke ni mwanamke. Mungu kaumba vitu kwa hikima shekhe, kwa hikima maalumu. Ndo anaitwa Al-Azizul Hakim. Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu katika ufalme wake, Al-Hakimu mwenye hikima katika utendaji wake, Al-Hakimu fi sun'ihi. Haya, kaa naye sasa huyo mkeo wa kiume, tuone kama ata conceive, atapata ujauzito. Ujinga mtupu manake. Analalamika. Alikuja Kampala wakati ule mimi niko kule South Africa mwaka juzi, alikuja yule Jacob Zuma, alikuja hapo Uganda, akawa anastaajabu. Mimi nilikuwa Durban, mji mmoja unaitwa Durban kule South Africa. Analalamika hapo Uganda, anasema jamani, kwani mwanaume akitaka kumwoa mwanaume mwenzie, kwani amwachii tu jamani? Kwani wana matatizo gani jamaa? Si muachie wenyewe wameamua. Anatetea Jacob Zuma. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kaja kufanya kampeni Uganda, mwanamke amoe mwanamke mwenzie na mwanaume amoe mwanaume mwenzie. Sasa jamani, tunakwenda wapi? Hata kutumia akili basi. Aya, huyu Mungu tumweke pembeni basi, hata akili tu ya kibinadamu atapata ujauzito mwanaume? Manake lengo la kutafuta jinsia ya pili, yani wewe kutafuta jinsia nyingine upate kizazi. Sasa ushamuoa mwanaume mwenzio, ndo mtoto una hata mmoja, utapata? Kama watakuwa na uwezo wa kuweza kuwafanya wanaume wapate ujauzito, mimi naona hiyo inaweza kuingia akilini kidogo. Itawezekana? Subhanallah. Yaani tumepotea sana. Mwenyezi Mungu atuongoze. Nchi nyingi sasa hivi zinaamrishwa wakubali mwanaume kumwoa mwanaume mwenzie, Watapata misaada mbalimbali. Uingereza wanatoa amri hiyo. Yule waziri mkuu wa Uingereza anaitwaje vile? David Cameron. Yule David Cameron yule ndo anatoa amri yule kwamba nyinyi kama mkikubali mwanaume kumwoa mwanaume mwenzie na mwanamke kuolewa na mwanamke mwenzie, tutakupeni misaada. Uganda wakasema hatutaki misaada, na wala haolewi mwanaume hapa, wala mwanamke hapa haolewi na mwanamke mwenzie. Hapa tofauti ya jinsia tu, mwanaume kumwoa mwanamke na mwanamke kuolewa na mwanaume, lakini kwa jinsia moja hapa hatutaki. Na Tanzania Tanzania alhamdulillah, na sisi tumekataa kabisa, alhamdulillah tumekataa sisi. Manake sio culture yetu bwana. Hii si katika utamaduni wetu sisi, utamaduni wa kinyama. Hatuna utamaduni, manake hata wanyama hawako hivyo. Hii balaa hii Sheikh. Wapi na wapi bwana? Utamaduni huu si hatuna utamaduni kama huo bwana. Peleka huko huko South Africa, wapi wapi, peleka huko. Mwanaume akamoe mwanaume mwenzie, au mwanamke akaolewe na mwanamke mwenzie. Hata askofu anaolewa. Inna lillahi. Haya. Hawa wanakusudia sasa mashehe waolewe vile vile. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huu shekhe. Haolewi shehe yote hapa. Shehe ataolewa hapa? Si bora kufa kuliko kuolewa? Hatari sana.